Those who are in default, they have to be before they access services. Then they'll have to do a cost-benefit analysis and decide, do I be able to pay this amount and access service in cash from any facility that I can? Or do I pay for this and then wait 30 days to access a benefit? So first of all, we're denying people access.
Olweny anasema kwamba hatua hiyo vilevile itapunguza idadi ya watumizi na kuathiri mpango wa afya bora kwa wote ambayo bima hiyo inadai kwamba hatua hiyo inalenga kuimarisha.
This is exposing people to out-of-pocket expenditure.
Bima hiyo vilevile imemdhibiti mtumizi kutumia tu kwa takriban watoto watano pekee, kando na hapo awali ambapo ingegharamia matibabu ya takriban watoto 10, suala ambalo limeibua hisia kali miongoni mwa Wakenya.
Hiyo ni kuumiza raia, especially wenye wanafanya kwa jua kali.
Hiyo pesa hatuwezi pata, na hata tunailipa na itusaidii.
Serikali watuangalie sana, wakiokota pesa na upande mwingine wazifuatilize, waone kama mwananchi anafaidika na zile pesa.
Underlying assumption is that those voluntary members who fail to pay do it by virtue of willful neglect. They are able to pay, but they choose not to pay. I don't think that is necessarily true. I think there's a difference between willingness and ability to pay.
Isitoshe, bima hiyo imeweka vikwazo kwa watakaofeli kutoa mchango wao.
If you're supposed to pay 500 shillings a month, for example, you've defaulted for 3 months, for 3 months, it means you have to pay the contribution for those 3 months at 500 shillings, so that is 1,500 shillings for the 3 months. Then you have to pay a penalty of 50% for those 3 months, so you pay another 750 shillings, it comes to 2,250. Then after that, you will have to pay one for your contribution for 1 year upfront, which is another 6,000 shillings. Then again, wait 30 days to be able to access your benefit. In my perception, and I think in the perception of many of the Kenyans who are members of this scheme at the moment, the new measures are very punitive.
Kwa sasa kinachosubiriwa ni kuona iwapo bima hiyo itaendelea na mpango wake au la, huku swala ibuka ikisalia kuwa hatma ya Wakenya ambao azma yao ni kupokea huduma za matibabu ya hali ya juu na kwa bei nafuu. Gloria Milimu, K24, Wikendi.